Ibra, nimezaliwa hapa Dar es Salaam na kijiji kimoja kinaitwa Mlangali. Nilipomaliza shule tu nikaanza kujishughulisha na mambo ya saluni. Nilikuwa nafanya barua kwa watu. Nimefanya barua kwa watu kwa muda mrefu. Baada ya kujikusanya hela nikaamua nifungue saluni yangu kama unavyoiona hii saluni.
Kama unavyoona saluni ya Bwana Ibrahimu ni saluni ambayo ni ndogo ndogo.
Saluni ndio kama unavyoiona sasa hivi saluni ya kwangu. Hapo kipindi cha kwanza maisha kidogo yalikuwa magumu, ila sasa namshukuru Mungu kidogo maisha mazuri. Kutokana nafanya saluni napata hela ya kujikimu na wazazi wangu vile vile nawasaidia. Lakini ndoto zangu zilikuwa ni muziki, ila muziki ndoto zilifeli, nikaamua tu niingie saluni. Yaani nakumbuka kipindi cha mwisho nilipata sana shida sana. Maana maisha yalikuwa magumu, kipindi nipo shule na mwingine anaenda shuleni bila kula. Ila
Halisi kama anavyoishi kwamba shule ikaisha form 2, kwamba maisha yao kwa shida sana, kama unavyomsikia mtazamaji wetu Ibrahimu kijana huyu akijielezea mpaka leo hii kafanikiwa kufungua saluni yake, kapata kuendelea na kukizi mahitaji ya matumizi yake. Bwana Ibrahimu atuelezea kapitia changamoto nyingi sana katika maisha yake, na maswali nataka nimuulize, hizo dawa ambazo anatumia hapo zina maana gani?
Hii spiriti inatumika kwa ajili ya vidonda. Ni kwamba umemnyoa mteja umemkata, basi nampaka hii hapa. Maana hii hapa inasaidia kuua wadudu. Bila hii wateja wanachukia sana, wanapenda sana hii kutumia saluni. Mteja ukimnyoa ukimpaka hii basi anafurahi sana.
Watu wakitaka kunyoa unatumia bei gani kumnyoa mtu kwa shilingi ngapi yani?
Kiukweli bwana, hapa ni maelewano mimi na mteja. Mteja mwingine anakaja hapa akawa safi, nikamwambia 5,000 akatoa 5,000. Mteja mwingine akawa hana hela kabisa, bwana yeye mimi na 1,000 namsaidia kwa 1,000. Na hapa watoto wadogo ni 1,000 na wakubwa tunanyoa kwa 3,000 mpaka 4,000.
Ndio.
Akitaka fashion namnyoa, mitindo ndo kama hii hapa.
Hii ndio mitindo kama tunavyoiona. Kwa hiyo akitaka mtindo wote hapa anapata.
Mtindo wote ule sana sana mtindo umeona huu?
Ndio.
Huu mtindo unakuwa 10,000 huu.
Uko wapi huu?
Huu hapa bila 10,000 sinyoi. Huu mtindo ni 10,000.
10,000. Hii hapa shilingi ngapi inakuwa mtindo kama huu?
Huu hapa. Huu bwana ni 15,000 na huu wananyoa sana wazungu.
15,000.
15,000, 10,000 mwisho ya punguzo. Huu hapa. Magi fashion ni kali sana.
Huu shilingi ngapi kama huu?
Huu hapa ni 5,000 tu.
Sawa boss. Bwana Ibrahim, nataka unielezee mashine yako kama ikiharibika unajengaje jengaje, yani unatumia nini kujenga mashine yako?
Mashine ikiharibika naifungua, nikishaifungua kama hivi. Naifungua, nikishaifungua naangalia kwanza tatizo.
Ndio.
Nikishaangalia tatizo, nikiligundua kama kuna tatizo fulani, ila matatizo mengi yanapatikana hapa kwenye mota hapa.
Hiyo ndio
Unaona mashine, na maana ikizima tunaangalia tatizo hapa vipi, tatizo kuna tatizo wapi? Nikiona kuna tatizo basi nafunga waya huu hapa, naangalia waya hii na hii, nikiona kama waya imechomoka basi naunganisha. Ila nikiona nimeunganisha bado haifanyi kazi, basi hii hapa naibadilisha hii. Naifungua, naibadilisha, naweka mota nyingine.
Ndio.
Basi nikishabadilisha mota nyingine nikiwasha lazima itawaka. Na hii hapa ndio gia yake hii hapa. Unawasha unazima, unawasha unazima.
Hiyo gia.
Hii ni gia yake. Na ukitaka kuangalia mashine ni original au fake, unaangalia tena hapa hapa kwenye mota.
Kwenye moto unaangalia
Unaangalia hizi nyaya hizi, umeona hizi nyaya?
Ndio.
Mashine fake inakuwa na nyaya laini sana.
Laini.
Inakuwa na mashine na nyaya laini, lakini mashine original nyaya zake zinakuwa ni ngumu kama hii unavyoona hii ni mashine original.
Kwa hiyo kumbe mashine ukinyoa zinakuwa zinaingia nywele, kumbe mashine ukinyoa zinakuwa zinaingia nywele kwenye mashine mpaka ndani kama unavyoziona hapa.
Yaani hapa lazima iingie, ndio maana hii mashine nikishanyolea lazima niisafishe.
Ah, unaisafisha unaifungua.
Kwa mfano kama sasa sijaisafisha bado, ndio maana kuna nywele, umeona nywele hizi?
Ndio nywele hizo.
Hizi nywele hizi. Kwa hiyo hapa nikisafisha safi.
Nataka unionyeshe unavyonyoa mtu. Kama tunavyoona kijana wetu Ibra kipindi anaponyoa, ananyoa mtu upande wa kidevu, ananyoa ndevu.
Hapa ndo nilikuwa nanyoa hivi, alafu sasa huyu mteja baada ya kumaliza ananiambia maswala mara oh hela hela
Kama unavyoona mtazamaji wetu pale wakati ananyoa inapendeza kumpaka poda kabisa.